Bwana mwana ubaya ubwela Matereka, mnamaliza mwaka mkiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mkiwa na alama 40. Mchezo umekwisha kwa maana ya mwaka 2024. Leo tarehe 31 tunaenda mwaka mpya sasa, mwaka 2025. Unaizungumziaje mafanikio ya klabu yako ya Simba ikiwa tayari imekaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League?
Kwanza ndugu mtangazaji, mimi nina furaha. Sisi wana Simba wote tuna furaha, tena tuna furaha kubwa kwa timu yetu hapa ilipofikia. Kwa sababu tulikotoka baada ya kupata dharura ile kwenye timu mtikisiko ule, viongozi walirudi tena mezani, wakaweka sawa, wakaitengeneza timu, wakachukua kocha mmoja bora sana, Fadlu, kocha wa kimataifa mwenye uwezo mkubwa wa kujua vipaji vya wachezaji na kupanga listi nzuri. Tumepata timu bora. Sasa hivi timu yetu ina 60% ambayo Fadlu bado hajafika 100%, lakini timu ni bora, tunaongoza ligi, tunaongoza kwenye shirikisho vile vile. Kwa hiyo tunafanya vizuri na tuliwaambia tunakwenda kufanya vitu vya maana, tunaenda kuwaonyesha Afrika na Tanzania kwamba Simba ni bora na tutafanya vizuri na ubingwa tunachukua wa ligi.
Bwana, mnaenda kuchukua ligi kuu ya NBC Premier League kwa vile mko kileleni tu ama kuna sababu zingine za ziada?
Sababu ni ubora wa kikosi chetu. Tuna kikosi bora sana, tuna kikosi kikubwa chenye uwezo mkubwa, tuna mafundi wenye akili pale ndani ya klabu ya Simba, tuna makocha wenye akili, makocha wenye ubunifu wa kuweza kuvilea vipaji, sio kuua vipaji. Kwa hiyo tunawaambia tunakwenda kufanya vizuri, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi, tunachukua ubingwa wa shirikisho. Kama sasa hivi tumeenda shirikisho, tuna pointi 6. Tunakuja kucheza mechi ya kesho kutwa ya Jumapili, tunakwenda kuwaonyesha kwamba tunatafuta pointi 3 tufikishe pointi 9, tuwe wa kwanza kwenye kundi shirikisho.
Ndugu zako Young Africans na wenyewe hawako mbali na wewe kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mnafanana magoli lakini vile vile umemzidi alama moja. Je, msimamo huu wa NBC Premier League utamalizika ulivyo ama Yanga atarejea kileleni na kuchukua taji kwa mara ya 4 mfululizo?
Sisi tunamfunga yeye kwanza, tunaongeza gap, tunampiga yeye goli kwanza, tunachukua pointi 3, tunaunganisha ile pointi 1 zinakuwa pointi 4, tunachukua ubingwa kwa pointi 4 mbele. Wewe usio na wasiwasi na sisi. Kama tujampiga Yanga basi Yanga atapigwa na mwingine, na sisi tunampiga Yanga. Kwa hiyo Yanga alikuwa na gap la pointi 9. Hilo kae ukijua. Wewe subiri uone, huo ndio ubaya ubwela. Hiyo jua iwe mvua, tunafanya yetu. Simba inasonga mbele yao.
Bwana, mnakwenda kukutana na kibarua kizito wikendi ya mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza kabisa, siku ya Jumapili dhidi ya CS Sfaxien kule Tunisia, timu ambayo ni mpinzani wa kweli wa Simba, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza Benjamin Mkapa goli linafungwa dakika za jioni sana, baada ya dakika zile za nyongeza kuisha, refa akaongeza zake 1 2, mnapata bao kupitia kwa Kibu Dennis Prosper na mnachukua alama 3 na mnarejea tena Tunisia kwenda kuvana na CS Sfaxien. Vipi mchezo unaonaje na Simba hii unaionaje?
Kwanza nikuambie tu, sisi tunapocheza mpira mkisinzia, si jioni tunawaamsha. Nyinyi mkisinzieni dakika 45 za mwanzo sinzieni, dakika 45 za pili sinzieni, dakika za jioni tunawaamsha usingizini, tunafanya yetu, safari hiyo tunaondoka. Sana nawaambia tunakwenda kucheza na wale ambao hawana washabiki kwao. Sababu leo wapinzani wetu sasa hivi watakuwa hawana washabiki kwa sababu wamepewa adhabu kubwa sana baada ya kuvunja viti uwanja wa Taifa, kuharibu mchezo ule mwisho, kufanya fujo, kafu kutumia sheria zao za kafu, wamehukumu klabu ile kutokuwa na mashabiki. Washabiki uwanjani ni namba 12 washabiki. Kwa hiyo watakuwa namba 11, hawana 12. Sisi tunakwenda kwetu tunaenda kuwafunga kwao, tunawapelekea ubaya ubwela wakiwa hawana washabiki. Sasa nawaambia tunatafuta pointi 3 ziko mkononi na tunakaa nazo kuzipata huko tunakokwenda. Mkae mlale salama, mfurahi salama, mwaka mpya mzuri, tunakwenda kufanya vizuri na kuchukua pointi 3 na kuongoza ligi.
Ndugu zako Young Africans wenyewe siku ya Jumamosi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa wanajitupa dhidi ya TP Englebert Mazembe, timu kutoka kule Lubumbashi nchini Kongo. Unafikiri Young Africans inaweza ikachukua alama 3 Benjamin Mkapa na kuondoa ile kasumba ya kusema kwamba Yanga hawezi akamaliza vizuri katika kundi lao na kufika robo finali?
Kwanza sasa hivi pointi 1. Ameingia mwaka mpya akiwa na pointi 1, wenzio wanaongoza ligi. Hiyo kwa ukijua Yanga marefari wa klabu bingwa sio marefari wa ligi ya Tanzania. Marefari bora, marefari wenye beji ya FIFA, wenye uwezo mkubwa, wacheza mpira mkubwa, wategemee mabaya. Yaani mechi ya Yanga wategemee mabaya.
Sababu hakuna marefali wa kokota okota mle. Marefali bora wenye uwezo wao. Penati penati, faulo faulo, kona kona. Mle hakuna kupendelewa. Kwa hiyo niwaambie tu mechi hiyo kwao ni ngumu. Hiyo kwao ukijua.
Unasemaje mechi ngumu wakati Yanga wanakuambia sasa hivi gusa achia twende kwao? Yaani unagusa mpira, unauachia, anachukua mwingine, anaenda kwao, anaandika bao. Unasemaje kwamba Yanga hatapata matokeo mazuri Benjamin Mkapa?
Mbona hawajaifanya kwa Tabora, hawajaifanya kwa Azam, hawajaifanya kwa Al Hilal? Gusa achia. Gusa achia na mechi zao kama vile Fountain Gate na mechi zao kama vile Namungo, yani zile mechi zao matawi yao wanagusa wanaachia wanavyotaka wao. Wakaguse kwa Tabora, wakaguse kwa Azam, wakaguse kwa Al Hilal. Na waambia TP Mazembe wakaguse tena na pale. Unakuja kuniambia sio mbali.
Yanga anacheza Jumamosi na ukizingatia kwamba mechi itakuwa Benjamin Mkapa nyumbani. Wanasema gusa achia twende kwao, hiyo itafanyika Jumamosi Benjamin Mkapa.
Unakuja kuambia gusa achia itarudia wao. Hiyo gusa achia hiyo itarudia wao, sababu wale wanaocheza nao wao pia wanajua mpira. Sio hao kokota okota hawa. Wala wadhamini wa JSM wale. Hawadhamini na JSM wale. Wale wanamdhamini wao Bwana Katumbi. Katumbi tajiri mkubwa, tena mkubwa madini pale Kongo. Hilo kwa ukijua, wanacheza timu kubwa, timu yenye tajiri mkubwa, timu inaongoza madini, yani tajiri anaongoza madini Kongo, mwenye hela zake hawezi kucheza mpira mbovu pale. Kwa hiyo niwaambie Yanga watafanya vibaya hiyo mechi. Hiyo gusa achia itarudia wao.
Tumalizia na hili ambalo wanasimba wengi limewagusa kwa namna moja au nyingine, na mashabiki wa pande zote mbili kwa maana ya Yanga nao wameguswa kuhusiana na kauli ya mchezaji wenu Ladack Chasambi akimsifia mchezaji wa Yanga Max Nzengeli na kusema kwamba Simba haoni pale mchezaji ambaye ni role model, kauli ambayo imeibua hisia tofauti kwa mashabiki wa pande zote mbili, Yanga wakiwa na furahi na nyinyi Simba mkiwa mmekasirika kwa yeye kumsifia. Wewe unazungumziaje kauli hiyo?
Unajua binadamu ana maoni yake. Huwezi ukamlazimisha atoe maoni ambayo sio sahihi. Yeye maoni yake amesema tu Nzengeli ndio maoni yake. Huwezi kumlazimisha. Na pengine maoni yao hajatoa akiwa Yanga Nzengeli, katoa akiwa nje na Yanga. Sawa eh? Na sio yeye, kuna baadhi ya wachezaji kwetu washafanya hivyo, wakatoa mapenzi kwa mtu mwingine, ndio role model wake, anajifunza mpira kutumia yeye. Anapenda mpira, kuna mtu ameshiriki mpira kwa fulani kafanya hivi. Ndio na yeye ameenda kushiriki, kaanza mazoezi, akacheza mpira mpaka leo hii ni striker mkubwa, kapitia role model wake fulani alikuwa. Leo kuna watu huko Tanzania wamependa mpira sababu ya Messi. Kuna watu hapa Tanzania wamependa mpira kwa sababu ya Ronaldo. Anavyocheza, anavyoshangilia, wow. Basi na wao wamependa mpira, wameenda kwanza underdog huko chini huko KDC, wamekuja leo hii ni vinara, wachezaji wakubwa wa Tanzania. Akikwambia role model wangu nani? Ronaldo. Utamwona mbaya. Kwa hiyo tusimhukumu yule mtoto au yule kijana, tumuache ameongea maoni yake, hajatukana. Amesema role model wangu ni fulani, wewe inakuuma nini? Au atakasema role model wako ni mjomba wako au shangazi yako. Haiko hivyo. Role model wangu ni fulani, ndio role model wangu mimi, ambaye yeye moyoni mwake anapocheza anasikia raha. Kwa hiyo tumwache afurahie, tusimuumize, tusimbane, hiyo ni haki yake, hajavuka mipaka.
Kwa hiyo Ladack Chasambi kauli aliyozungumza wala haina ukakasi wowote kusema kwamba labda amewadharau wachezaji wenzake wa klabu ya Simba.
Haina hasari. Mbona kuna wachezaji wakati Chama iko Simba, huko kutoka Yanga na wengine kutoka timu nyingine wamesema role model wao ni nani? Ni Chama. Lakini mbona haijaharibika hiyo? Wamesema role model wao ni Chama, Chama za mpira mzuri. Na ni kweli Chama yule wa miaka 5 alikuwa sio huyu wa jana wa kesho. Ni Chama mkubwa mwenye uwezo mkubwa. Hata mtu kusema mimi role model wangu Chama, mtu alikuwa achukii. Sasa leo kwa nini mchukie baada ya mtoto kusema tu role model wangu Nzengeli? Kwa nini uchukie? Mimi niseme tu ya tumwachie maoni yake mchezaji. Na yeye pia ana uwezo wa kufikiria, ana uwezo wa kuona, wa kutambua, sio mtu mdogo yule. Alichokisema hajakosea, ni maono yake na uwezo wake wa kufikiri kwamba huyu ni bora zaidi ya nani? Ya mwingine. Kwa hiyo tumwache na maoni yake, tumheshimu kwenye maoni yake, tusimdharau, tusimbeze, tumwache.
Leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tunaenda kumaliza mwaka. Neno gani ambalo natamani kushare na watazamaji na wapenzi wa Mnyasa Media hivi sasa ukiwa unazungumza nao?
Mimi kwanza niwaambie tu waendelee kuangalia Mnyasa Media. Mnyasa Media ni chombo cha habari bora kabisa, kinahoji watu kuhusu michezo, akibagui wala akichagui. Kinahoji kada mbalimbali ili kujua michezo inakwendaje, ili kujua mpira wa Tanzania unakuwaje na tunafanyaje ili kutoka hapa kwenda mbele. Na sisi tunasema tunaingia mwaka mpya, tufurahi wote, tusherehekee mwaka mpya unaokuja kesho kwa amani na utulivu. Tuende vilabu vyetu vikafanye yale ambayo wanahitaji kufanya kuwafurahisha wapenzi wao.
Bwana, shukrani sana Matereka, na mimi nikutakie heri ya mwaka mpya na heri ya kumaliza mwaka salama 2024.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, bado siku moja kama nitaamka kesho inshallah ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Asante.